Yaani hapa tuna matatizo makubwa sana. Unaona? Haya mabasi makubwa yanapigwa tochi. Sawa? Yanasimama. Sasa magari ya serikali ndio yanatuua, ndio yanawaua watoto wetu wadogo zetu. Kwani magari ya serikali, angalia kuna sebla hapa. Kwani wao wanakimbia tu wapigi tochi? Magari ya serikali ndio yanaua watoto wetu wadogo zetu wa faida.
Wakazi wa kijiji cha Tabu Hoteli kilichopo kata ya Chigela wilayani Gairo mkoani Morogoro wamelazimika kufunga kwa muda barabara kuu ya Morogoro Dodoma wakishinikiza kuwekwa kwa matuta kupunguza kasi katika eneo hilo. Hii ni mara baada ya mtoto wa miaka 5 aliyekuwa anatoka shule kugongwa na gari lililokuwa mwendo kasi na kufariki dunia. Wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya wananchi hao wamesema kuwa matukio kama hayo ya kugongwa kwa watoto yamekuwa yakitokea mara kwa mara katika eneo hilo. Ombi lao kwa serikali ni kuwawekea matuta yatakayolazimika kupunguza kwa mwendo. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Gairo Mheshimiwa Jabiri Makame amesema taratibu za kuweka alama za barabarani katika eneo hilo tayari zimeshafanyika na mkandarasi ameshawasili wilayani Gairo kwa ajili ya kazi hiyo. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Ameongea hivyo kwa kwamba kweli TANROADS ndio wanahusika habari za kurekebisha kuweka matuta, lakini sasa tulikuwa tunataka ahadi kwa kwamba ni lini haya matuta yatakuwa tayari. Kama siku hiyo atakayotuahidi itapita, basi na sisi tutachukua uamuzi mwingine ambao kuweka tena nini magoko. Tuko tunataka.
Yaani hapa tuna matatizo makubwa sana. Unaona? Haya mabasi makubwa yanapigwa tochi. Sawa? Yanasimama. Sasa magari ya serikali ndio yanatuua, ndio yanawaua watoto wetu wadogo zetu. Kwani magari ya serikali, angalia kuna sebla hapa. Kwani wao wanakimbia tu wapigi tochi? Magari ya serikali ndio yanaua watoto wetu wadogo zetu wa faida, wanasoma wanatoka shule.
Aliofa mtoto aligongwa leo ana umri gani?
Miaka 5.
Wa kike, wa kiume?
Miaka 5 chekechea wa kiume. Unaona? Sasa mabasi yanapigwa tochi, anasimama. Kwa nini magari ya serikali hayasimami?
Na hii kero yetu sio ndio mara ya kwanza, tumepeleka mambo zaidi ya mara tatu, lakini tunaona haifanyiwi kazi. Lakini kubwa ni kugongwa kwa wanafunzi. Lakini tena magari yanayogonga, jamani, tuseme tu ukweli, ni magari haya tena ya serikali. Unakuta gari kubwa kama basi limesimama, wanafunzi wanapita kama kawaida, lakini gari dogo halijalishi kwamba gari limesimama ili wanafunzi wapite, wao wanapita moja kwa moja. Kwa hiyo kero yetu tupate matuta yaelekeze kwamba wanafunzi wetu wapite kwa usalama zaidi.
Naitwa Albert Reward Yahia, ni dereva wa kampuni ya basi la Happy Nation. Natoka safari zangu kutoka Musoma kuelekea Dar es Salaam. Tumefika hapa tukutana na hii changamoto ya ajali ya mtoto mwanafunzi kugongwa na gari ya serikali. Sasa changamoto kweli imetupa, ni changamoto kubwa sana ambayo tumeipata kutokana na kwamba kwanza abiria wangu wamechoka, ni safari ndefu. Tumekaa hapa majira ya tangu saa 4:30 mpaka sasa hivi tuko hapa na abiria wamechoka, sisi wenyewe tumechoka, wafanyakazi kama mimi dereva pia nimechoka, na safari yetu bado ni ndefu, tunaelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo matarajio yetu ni kama hivyo kwamba changamoto ipo kwa kweli. Kwa hali hii inatakiwa serikali jitahidi ifuate jinsi maelekezo ya wananchi wanavyohitaji.
Alafu tatizo letu hili la matuta na tatizo la ajali tutalishughulikia. Ninawaomba ukiwa kama kiongozi, kama mwenyekiti na wananchi wote wa hapa Tabu Hoteli, mjitahidi mtusaidie ili abiria waweze kupita. Tunakubaliana? Naomba muondoe hizi nguzo, lakini matuta tutakuja hapa na matuta kupitia TANROADS yatawekwa. Tunaelewana? Tumeelewana mwenyekiti? Wewe haki ndio kwako. Leo tunaomba tufungue barabara ipite na hatutaondoka hapa mpaka hiyo nani tu tumepata mwafaka. Ila tunaomba magari yapite.
Mtoto mdogo kuvuka barabara kama kubwa kama hii ni hatari sana. Kwa ameniambia kuna jitihada ambazo zimeanza kufanyika pale za ujenzi wa madarasa. Ameniambia mpaka sasa wamefyatua tofali kama 2000, na sisi kama serikali hizo jitihada lazima tuziunge mkono ili, lakini hatua ya kwanza watu wa TANROADS tayari nimezungumza nao kwa ajili ya kuja kuweka kwamba alama za vivuko cha kuvukia watoto na watu wengine waje kuweka katika hiki kijiji, lakini la pili waweke zile rumble strips ambazo zinaruhusiwa kuwekwa pia kwenye barabara kama hii. Lakini jambo la tatu, lazima tutafute suluhu ya kudumu kwa watoto wadogo kuvuka barabara mara kwa mara kwenda na kurudi shule, bado itakuwa ni hatari sana. Kwa hizo jitihada ambazo mmeanza kuzifanya, sisi kama serikali tunaziunga mkono, na nimwambia mwenyekiti hapa, mimi nitawaletea mifuko 20 ya saruji ili tuweze kuendelea Hizo jitihada ili baada ya mwaka mmoja tuweze kupata shule yetu ya upande wa huku. Kwa hiyo niwapeni pole, lakini ninachowaomba sasa hawa wenzetu ambao wako hapa barabarani, manake sio makosa yao wao. Kuna dereva hapa ambaye alikuwa anatembea kwa spidi bila kuangalia usalama wa watu wengine. Najua hatua za kisheria zitachukuliwa, lakini hawa wenzetu ambao wako hapa barabarani, wako wengine wanaenda wanawahi mahospitalini, wako wengine wana changamoto mbalimbali, tunawaadhibu, wanakaa hapa muda mrefu, lakini barabara tunajua ni swala la kiuchumi hili. Kwa hiyo niwaombe tusogee pale pembeni, lakini tufanye taratibu zingine za kuweza kushughulikia hayo mambo mengine ambayo yamebakia. Lakini niwapeni poleni sana kwa hiki ambacho mmekipata kwa huu msiba mzito. Najua mna majonzi, mna uchungu, lakini pia nami pia nina majonzi, nina uchungu kwa sababu kijana tuliompoteza ni kijana wetu sote, na tulipaswa kuhakikisha kwamba uhai wa wananchi unaendelewa kulindwa. Kwa hiyo niwaombe tusogee pembeni pale, tuwaruhusu wenzetu waendelee na barabara. Mimi ndiko na nyinyi hapa, tuendelee kuzungumza wakati tunamsubiri mkandarasi ambaye anaelekezwa na watu wa TANROADS kwa ajili ya kuifanya hiyo kazi ambayo nimewaambia. Kwa hiyo tukae pale pembeni tuendelee kuzungumza, mimi nawasikiliza mpaka kwenye hatua ya mwisho kabisa ambayo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.